Sana. Sasa hivi mwalimu, ni zamu yako kwa dakika 3, njoo uulize swali. Mwalimu kutoka kwa Kristo. Okay, anakuja mwalimu Kiabashasha. Dakika 3, njoo uulize swali lako. Njoo uulize swali kwa Waislamu. Kwa nini wanaona wao Biblia imeharibiwa? Imeharibiwa nini?
Naam, asante sana. Unajua wakati na wasikia nilikuwa nacheka sina mbavu pale. Mimi alipokuwa anaongea Kesede Biblia imeharibiwa, nikajua leo ana hoja labda za kudhihirisha. Alichokuja akapiga mikelele tu hapa akaondoka, ameshindwa. Ameleta malalamiko mengi afu akimbia. Hajatoa udhibitisho. Haya, akaenda kwa habari ya Barakia, huko ambapo Barakia ni Zakaria bin Barakia, huko Yehoyada. Ina maana wewe kumbe hujui vizazi vya Yahudi huwa vinakwenda majina. Nataka kwambia kwa mfano Wayahudi hata upande wa Arabu anakwenda ubini mrefu mrefu fulani bini fulani bini fulani bini fulani. Kwa hiyo akachanganyikiwa. Kwa mfano Muhammad mwenyewe ana majina karibu 100 kutoka Muhammad babu yake karibu vizazi 20 nyuma. Huyu akatamka Abdallah, huyu akatoka Omar, sema ni Muhammad yupi sasa? Omar ama Abdallah? Kachagua atumie ubini upi mwisho. Ndio habari ya Barakia. Ungesema bwana aliyeuawa ku Zakaria bin Barakia, huku aliyeuawa anaonekana ni John bin Mathayo. Sema inachanganya kwa kweli. Kumbe wanasomeka na ubini wa mwisho, ufahamu wa Kesede na hii nalo rafiki yangu. Yeye alivyotoka kajiona anajua kwamba mimi najua, angalia. Ah, wapi Kesede rafiki yangu? Mbona hivi tunafanya natia aibu rafiki yangu? Na niwahi kuambia siku moja hivi, ukija kuongea vitu ambavyo wakija kufafanua watu vikaonekana vya uongo, unajishusha hadhi na kujitia aibu. Haya, ukaja kwenye habari neno Biblia. Mbona mwalimu kaeleza vizuri jamani? Shida ni shura, tatizo ni nini? Ameeleza vizuri sana. Unaposema neno Biblo una maana ya kitabu. Yaani Kiswahili tunasema kitabu. Kiyunani Biblo. Hata Qur'an unasema kitabu cha Qur'ani. Kwa Kiebrania mnasema Biblia ya Qur'ani. Mnasema kitabu cha Qur'ani. Ina maana nyinyi kwa Kiebrania mnasema Biblia ya Qur'ani. Akakwambia kipindi kile lugha iliyokuwepo ilikuwa ni lugha ya nini? Ya Kiyunani, ndio ilikuwa lugha ya kimataifa. Kwa hiyo kitabu hicho maneno ya Mungu yakaandikwa katika lugha ya Kiyunani iliyokuwepo ambayo ilikuwa ndio lugha ya kimataifa. Kwa hiyo tunaposema neno Biblia tuna maana ya kitabu. Shida ni nini? Mtazamaji wangu, wewe una akili timamu. Walimu wasifanye kwamba labda nyinyi hamna akili unaotazama au ndio wenye akili. Tumesema unaposema neno Biblia una neno la Kiyunani, Kiswahili kitabu, kitabu gani cha maneno ya Mungu? Sasa shida iko wapi mpaka hapo? Haya, mimi ninachokuja kuelezea kwenye habari ukasoma kwenye Qur'ani pale Injili hiyo iliyoharibiwa iko wapi? Ukatoa kwenye ufafanuzi kwenye Qur'ani anasema yamkini, ana imani nafikiria yamkini, yani huenda probably, huenda Injili ya hili ya Yesu iliyoandikwa, anasema nahisi yamkini, mfafanuzi wa Qur'ani hapo. Kufikiri utatoa labda aya. Sasa mimi ninachokuja kuuliza ni hivi, ndugu yangu Kesede, kuja hapa watu wanaokuangalia, wao wanaokuangalia umma si wajinga hawa, ni wasomi waliobobea, wana akili timamu hawa. Neno Biblo ni Kiyunani, neno Kiswahili chetu tunasema kitabu cha Mungu. Basi Waebrania wanasema Biblo, Wazungu wanasema Bible. Sasa shida iko hapa hapa. Sasa swali langu ambalo nataka nikuulize, hata ukisoma kwa mfano Qur'ani unasema Biblia imeharibiwa, imetiwa mikono. Qur'ani 5:68 nasema wazi kwamba wale walioteremshwa 5:68 Qur'ani 69 na 5:45 Qur'ani 45 hadi 47 inasema wale walioteremshiwa Injili wahukumu kwa waliomo kwenye Injili, na wale walioteremshiwa Torati wahukumu yale yaliyo ya Torati, ambao sasa ndio Biblia yenyewe, ndio kitabu cha Mungu hicho. Swali langu linakuja, ina maana hii Biblia mnasema hiki kitabu cha Mungu ambacho nasema kimeharibiwa, kiliharibiwa wakati wa Muhammad au baada ya Muhammad? Naomba uje unipe ushahidi wa kitabu hiki kuharibiwa, uje utuambie kitabu hiki kiliharibiwa wakati wa Muhammad au kabla Muhammad. Ndio usaidie hapa hicho kitu kwa mujibu wa aya za Qur'an.
Nakushukuru sana Mwalimu Kiabashasha Medad. Mwalimu Kesede, karibu na dakika 5 za kuja kulijibu hilo swali. Karibu sana.
Naam, ndugu yangu ameuliza, anasema hivi, je, Biblia iliharibiwa kabla au baada ya Qur'an? Kabla mimi sijaweza kujibu hilo, natanguliza kwanza maneno ambayo kazungumza ndugu yangu. Amesema hivi, Kesede anasema ubini kuwa majina sijui kadha wa kadha. Mambo ya ubini ndio yenyewe ameandikwa kwenye Biblia. Kama kweli Biblia nimeacha hapa challenge na nikasema hivi, ukiweza kujibu hilo basi utakuwa umepata 20,000 na wewe unipe 10,000, nitakupa 20,000. Yesu hapa kwa mujibu wa Biblia mmemtukanisha Yesu, mmemwonesha Yesu ni muongo. Yesu anasema aliyeuawa kwenye madhabahu ni Zakaria bin Berekia. Sio kweli. Aliyeuawa kwenye madhabahu ni Zakaria bin Yehoyada.
Ndio hapa nikaacha challenge, ndooni mnaambie sasa haya maneno Yesu aliyatoa wapi, ikiwa kweli Biblia imepuliziwa na neno la Mungu. Ima mtatwambia Yesu amesema uongo. Kama Yesu hakusema uongo, basi nipeni maneno haya yanaandikwa wapi kwamba Zakaria bin Berekia hiyo historia tuione kwenye imeandikwa kama tulivyoona Zakaria bin Yehoyada amekufa, amepigwa mawe, ameuawa mpaka kabisa wakalaumika na Mungu. Wapi bin Berekia kauawa? Ni uongo. Kwa hiyo Biblia ni kitabu cha uongo, hata manabii mnaotukanisha. Unaona bana. Vile vile ndugu yangu akasema eti hiyo ilikuwa ni lugha ya Kiyunani ndio ilikuwepo na Kiebrania kilikuwepo. Wayunani waliwapiga Waisraeli, wakawapiga, wakawatawala. Walipowatawala wakakusanya vitabu vyao, wakaanza kuvitengeneza, wakabadilisha vya kubadilisha, wakaongeza vya kuongeza, ndio wakatia neno Biblia, yani sanamu iliyokuwa inaabudiwa. Na nimetoa andiko sanamu ya Wayunani na mpaka hivi hakuna mwenye amenipinga. Sasa mnakwenda wapi? Eti yoni nilidhani Kesede atakuja hapa ataleta elimu. Ndio elimu hiyo. Kama wewe ni bingwa sasa vunja. Ndio elimu hiyo ndugu yangu bwana Chabachasa. Sasa ameuliza amesema hivi, je, hiyo Injili iliharibiwa kabla ya Qur'ani au baada ya Qur'ani kama alivyokuwa ameuliza? Iliharibiwa kabla ya Qur'ani au baada ya Qur'ani? Tunasoma kwanza hiki kitabu tunasoma tuletee hiyo samani, historia ya Biblia, historia ya Ukristo, historia ya Ukristo, historia ya Ukristo haiko hapa. Historia ya Ukristo. Sasa tunasoma hapa ndugu yangu Tunasoma hapa katika historia ya Ukristo ukurasa wa 7. Ilianza kuharibiwa kabla Qur'ani haijatokea ndugu yangu. Hiyo haina shida. Ya kwanza kuna historia ya kwanza na ya pili. Zilikuwa mbili hapa. Ilikuwa ya kwanza na ya pili. Sio enjoy. Naam. Haya, tunasoma hapa. Sikiliza ndugu yangu kwa swali lako. Inasema hivi, tunaanza hapa 6. Tunaanza hapa kunane. Haya, tunaanza hapa 8 kifungo cha 8. Inasema hivi, Wayahudi wanao mengi katika historia yao juu ya kutawaliwa na nchi nyingine zenye nguvu kuliko Israeli. Hii ni ukurasa wa 8, historia ya Ukristo sehemu ya kwanza. Inasema hivi, Wayahudi wanayo mengi katika historia yao juu ya kutawaliwa nchi nyingine zenye nguvu kuliko Israeli wenyewe. Waashuru waliwatawala, Wababeli waliwatawala, Waajemi waliwatawala, wamekwisha kuteka Israeli iwe chini ya utawala wao. Yaani Waisraeli walitekwa wakapigwa. Iskanda mkuu alifanya Palestina iwe chini ya ufalme wake wa Kiyunani mnamo karne ya 4 kabla ya Yesu. Kwa hiyo tulipata kule Wayunani waliharibu vitabu, wakatia filosofia yao ya kipagani, na tukaona huyo Biblosi ni upagani na Mungu aliyekuwa wanamwabudu. Ilikuwa ni karne ya 4 kabla hata Bwana Yesu hajafika. Mtume Muhammad hajafika. Bwana Yesu kwanza mwenyewe hajafika. Ndio mtume utasema. Vilianza kuharibiwa kabla ya Bwana Mtume Muhammad hajatokea. Sio hilo tu, nafikiri jibu lako nimelijibu. Uliuliza hivi, ni kabla ya Qur'ani au baada ya Qur'ani? Hapa nimekujibu kabla ya Qur'ani. Taurati, Zaburi, Injili ilikuwa imeshaharibiwa kwa sababu Wayunani kabla ya karne ya 4 waliwapiga wana wa Israeli, wakawapiga, wakawatawala. Walipowatawala wakakusanya vitabu vyote vya Kiebrania ambayo ni Tanakh vya Israeli, vya Mayahudi, wakavitoa katika lugha ya Kiebrania, wakaanza kuvitunga katika lugha ya Kiyunani. Na hapa sasa ndio wakasema walitafsiri kwenye filosofia yao, na tunapata filosofia ya Wayunani ni upagani, na upagani wenyewe ilikuwa ni Mungu aliyeitwa Biblosi. Kwa hiyo Biblosi, yani Biblia, ni upagani wa Wayunani. Kwa hiyo nyinyi mnapokuwa na Biblia mkononi, maana yake mnaabudu masanamu ya Wayunani. Alafu kitu cha kumalizia, nimetoa Petro wa pili 1:21, tafsiri yake katika Uzima Tele inasema wale wote wenye kuamini Biblia hawana ukweli wa Mungu na hawana uvivu wa Mungu, ni wapagani na wamepotea. Lakini mpaka sasa sijapata aliyejibu. Sasa mlipanga imada na mna uwezo wa kuivunja.
Sawa kabisa. Majibu hayo kutoka kwa Mwalimu Kesede. Naomba tena upande wa Kristo mje muulize swali kwa dakika 3 zingine.
Mimi nimefurahi kwa sababu gani? Nimejenga swali. Biblia ili mnadai madai yenu ambayo hayana ushahidi wa kisayansi wala ikolojia kwamba Biblia iliharibiwa. Nikakuuliza, Allah anasema kwenye sura ya 5 ya 68 hadi 69 na aya ya 5 aya 45 hadi 47 kwamba iliteremshwa Torati na Injili yenye nuru na mwongozo ndani yake. Hivyo watu wa Injili wahukumu kwa kufuata mambo yaliyomo ndani ya Injili, na watu wa Taurati wahukumu kwa kufuata mambo yaliyomo ndani ya Taurati. Sasa Kesede anasema vitabu hivi viliharibiwa kabla ya Muhammad hajaja. Hajatoa ushahidi tu, katoa kichwani mwake. Lakini kuna swali dogo kwake. Kwa hiyo wewe na Allah nani muongo? Kwa hiyo Allah hajui kwamba vitabu viliharibiwa kabla ya Muhammad, akaja kusema vina nuru na muongozo akaviteremsha. Kwa wewe leo Kesede ana akili na ufahamu kuliko Allah Mungu wake, ambaye anatuambia kwamba Taurati na Injili vina nuru na mwongozo. Watu wanaoamini Injili wahukumu kwa Injili na watu wa Taurati wahukumu kwa Taurati. Wakati wa Muhammad karne ya 7 Kesede kadai viliharibiwa kabla ya nani? Kabla ya Muhammad. Kwa hiyo Allah akili hana, wewe ndio mwenye akili kuliko Allah. Utakuja tuambie Kesede hapa. Na uliposema viliharibiwa Wayunani waliingiza, Kesede unaongea vitu ambavyo ni vya uongo, haviingii kwenye, havina ushahidi wowote. Hivi unawajua Wayahudi lakini Kesede. Si unasikia muziki wao kule Mashariki ya Kati, unasikia muziki wao. Myahudi ubadilisha kitabu chake. Hivi unamjua Myahudi au unaongea sababu kwa mbali nao? Hebu kaongee pale Yerusalemu maneno Kesede, kama utachukua sekunde moja. Waambie kitabu chake kilibadilishwa, Wayunani waliwazidi nguvu. Kasoma Makabayo uone alivyojaribu, anaitwa Antinani yule Epifania, Antioke Epifani alijaribu kuchoma ukurasa tu mmoja wa Torati. Baba, ulianzishwa uasi unaitwa Balikova, vita ilipigwa mpaka mwenyewe akasarenda, alishindwa. Ndio maana waliotawala Wayahudi wote hawakuthubutu kugusa vitabu vya imani. Walijua ukigusa Myahudi kitabu chake cha imani umeinua kichaa chake, hakubali. Na swali linakuja, wanaharibu kitabu ni kimoja. Yaani Kesede wanakiharibu ni kimoja tu kitabu, kwamba nchi nzima kilikuwa ni hiki, wakakiharibu. Sikiliza, Biblia, Mungu alifanya ugunduzi wa ajabu karne ya mwaka 1947. Waligundua vitabu vilihifadhiwa Qumran, eneo la West Bank leo pale Yeriko, maeneo ya Gaza. Walipokuja kuvipima vile vitabu, yale magombo kwenye ngozi parchment, vilikuwa vimeandikwa zaidi ya mwaka 2000 kabla ya Kristo. Vilivyotoa vile vitabu vyote 60, vitabu vyote 39 Agano la Kale, walipolinganisha na vya leo, herufi kwa herufi, koma kwa koma. Huo ni ugunduzi unaojulikana wa ekolojia mpaka leo. Waligundua mabedui, walikuwa tafuta mbuzi aliyekuwa amepotea. Sasa hiyo Biblia iko wazi. Alafu Kristo wana manuscript nyingi za Agano Jipya, ziko zaidi ya 5000 za lugha ya Kiyunani, za lugha ya Kiebrania, za lugha ya Kioptiki, ya Kilatini, mpaka leo zatoka karne ya kwanza zipo, zimehifadhiwa Vatican. Kuna Vaticanus, kuna Sinaiticus ziko pale, kuna LXX yani 70, ya 70, zote ziko ambazo na umesema mwenyewe tafsiriwa kabla ya Kristo kuja. Sasa unapokurupuka unasema kwamba iliharibiwa. Sasa mimi ninachotaka wewe unasema iliharibiwa kabla ya Muhammad. Kwa hiyo inakuja swali, wewe na Allah nani mwenye akili? Tuambie. Kwa mwenye akili ni mimi kuliko Allah. Maana Allah anasema karne ya 7 watu wa Injili na Torati wa hukumu kwa kufuata yaliyomo ndani yake. Wewe unasema vilishaharibiwa kabla. Je, Allah aliwaingiza mkenge watu wa Torati na Injili? Watazamaji wanakusikiliza na wana akili timamu. Njoo tusaidie.
Asante sana Mwalimu Medad Kabashasha. Karibu sana Mwalimu Kesede, uje utujibu hili swali. Unaposema imeharibiwa, imeharibiwaje? Karibu sana. Dakika 5.
Kabla sijaweza kuzungumza, namsaidia ndugu yangu Bwana Chabachasa. Anasema hivi, anasema Kesede hajatoa ushahidi. Sijatoa ushahidi na mimi nimetoa kitabu na nimekionyesha hivi. Ndio sababu nawaambia hamna hoja. Wewe ulitakiwa upinge hiki kitabu kenye mimi nimesoma. Wewe ulisema uliharibia kabla ya Qur'ani au baada ya Qur'ani. Nimetoa ushahidi kwenye kitabu. Historia ya Biblia, sehemu ya kwanza nimetoa na ushahidi. Sasa unaniambia mimi sikutoa ushahidi? Nimetoa ushahidi ndio huu na nimetangaza. Mbona hukuja kupinga kitabu? Walikiharibu kabla ya Qur'an. Swali lako la kimsingi ambalo linaeleweka sasa ndio swali B. Unauliza hivi, ina maana sasa Mungu Allah ni muongo? Kwa sababu anasema hivi, muhukumu kwa Injili. Sasa vipi atawaambia watu muhukumu kwa Injili ya Yesu hali ya kuwa imekwisha haribiwa? Ina maana Mungu anawaambia watu wahukumu kwa kitabu ambacho kimekwisha haribiwa. Umeeleweka kwa swali lako. Lakini kwa kuwa mimi ni mwalimu wa Wakristo na kuwafundisha Wakristo, kuwathibitishia Biblia mmepotea kwa sababu si kitabu cha Mungu na ushahidi haupo, nataka niwafundishe kwa hilo. Qur'ani, Injili iliyokusudiwa na Qur'ani ni injili gani? 66 61 aya 6 Qur'ani. Tusomee hapa.
Naam.
Qur'ani 61 aya 6.
Quran 61 Aya ya 66,
61:6 Qur'ani.
61,
Sikiliza maneno ya Injili ya Yesu ambayo Mungu alikuwa anawaambia muhukumu kwa injili hiyo. Ndio injili yenyewe hiyo.
ndio sawa. 61:6 Qur'ani inasema
Semea kwa hiyo ili tia mdomoni.
sawa. Na Isa bin Maryam,
Naam.
aliposema, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu
Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
ninayethibitisha aliyokuwa kabla yangu katika Taurati
Unaona bana, kumbe Yesu na injili yake alikuja kuthibitisha Taurati.
na mwenye kubashiria kuja mtume atakayekuja baada yangu,
Injili ilibashiria mtume mwenye kuja baada yake.
jina lake ni Ahmad.
Jina lake ni Ahmad.
Lakini alipowaletea hoja zilizo wazi, walisema huu ni uchawi uliodhahiri.
Bas tunapata injili ya Bwana Yesu ilikuwa imemtabiri Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo anapowaambia muhukumu kwa injili hiyo, ni injili gani? Ni injili ambayo Mungu mwenyewe ametamka, iliyokuwa sahihi, ambayo Bwana Yesu alisema kwa lugha ya Kiebrania, ilikuwa inamtabiri Bwana Mtume Muhammad. Muhukumu kwa hiyo. Kama ulikuwa hujui tangu leo ujue Bwana Chabachasa. Sio hizi injili. Unaona bana. Na kitu kingine cha pili, ndugu yangu Bwana Chabachasa anasema hivi, anasema kwamba wewe unawajua Wayahudi, Waisraeli unawajua, upime tu kuvuruga na kugeuza vitabu vyao, ni wakali, hawakubali hilo. Ehe, mimi nimekuonesha historia. Kama nyinyi historia muijui, mtuulize sisi. Historia inasema hivi, walipigwa na Wayunani karne ya 4 kabla ya Yesu, wakatawaliwa. Wewe utakuwa na nguvu na wewe unatawaliwa. Waliwatawala wakabadilisha. Wayahudi hawakukuwa na uwezo wote. So unaona huko. Sasa mwaka wa 70 Warumi nao wakaja wakawapiga Waisraeli na Wayunani, ikaonekana Waisraeli, Wayahudi na Wayunani wanakuwa chini ya utawala wa Roma. Roma nao wakachukua vitabu vyote vya Kiebrania, vitabu vyote vya Kiyunani, na wao wakabadilisha wakavitengeneza katika lugha ya Kilatini. Nyinyi ndio mnakuja kupokea leo Biblia. Biblia ambazo tuko nazo zinatoka Mkiingereza, ya Kiingereza inatoka Mkiyunani. Hatujapata inayotoka moja kwa moja kwa Kiebrania, na ndio sababu mnakufa. Toweni ushahidi kwenye kitabu, Mungu aseme Biblia kitabu changu, ili kweli ionekane Biblia kitabu cha Mungu. La sivyo mnawapoteza Wakristo. Kwa kumalizia, ulisema hapa kwamba Waisraeli walikuwa na vitabu vyao wanavigombania. Sikiliza, nakupa nabii wa wana wa Israeli, Isaya 59 aya ya 59 aya ya kwanza inasema hivi. Inasema hivi, tukianzia hapa kusita, nyavu zao hazikukua. E Mungu tusamee kwa sababu tumekosea, wala hawatajifunika kwa kazi yao. Tunaanzia hapa kutisa. Kwa sababu hiyo hukumu ya haki i mbali nasi. Hukumu ya haki sisi wa Israeli Mayahudi iko mbali nasi, wala haki haitufikilii tena, inakuwa mbali na sisi. Twatazamia nuru na kumbe pia tunaona ni giza. Twatazamia mwanga lakini tunaenda katika giza. Haki imeisha tutoweka, hatuna nayo tena. Kwa hiyo haki hawana kwa sababu wametawaliwa. Kwa nini wametawaliwa? Kwa sababu wamebadilisha vitabu vyao. Wana wa Israeli hawana tena ile haki. Taurati sahihi hawana, Injili sahihi hawana, Zaburi sahihi hawana. Ndio nabii wa Israeli anasema hatuna nayo tena. Wao wanasema watagombana. Watagombana na nani? Na wao wanatawaliwa na Wayunani. Kwa hiyo walitawaliwa na Wayunani, ndio maana walibadilisha. Kwa hiyo Biblia kitabu cha uongo, hakuna andiko lolote mtathibitisha. Nyinyi kama mabingwa, si niliacha hela hapa? Nani mwenye amethubutu kuja kujibu hapa? Hakuna mwenye uwezo. Karibuni.
Sawa kabisa, asante kwa majibu yako Mwalimu Kesede. Lakini ni zamu yako tena mwalimu mwenyewe Kesede. Usijisumbue hata kukaa, unakuja kutumia dakika 3 kuwauliza swali wa Kristo. Wanavyotetea kwamba Biblia haijaharibiwa, haijaharibiwa vipi wakati wewe ulivyosoma, Waislamu mlivyosoma mnaona imeharibiwa? Karibu sana kwa dakika 3, njoo tuulizie swali.
Naam. Naona swali langu litakuwa ndogo tu. 18 wa Korinto wa kwanza. 18 wa Korinto wa kwanza. Swali langu ni dogo tu. Kule tulipata kwamba manabii walinena na wanadamu walinena wakiongozwa na Roho Mtakatifu, kama Danieli Wankemo alivyotufundisha. Petro wa pili 1:21. Manabii wanadamu walinena wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa swali langu, ikiwa Biblia ni kitabu kimekusanywa kwa utakatifu kwa muongozo wa Mungu, naacha swali langu. Mimi sitaki niingie kwa uchafuzi wa Biblia. Waliambiwa kule Mavi, Manabii walizini, sijui kadha wa kadha, vyote hivyo sina navyo muda, lakini mimi ninawapa kihistoria, elimu ninawapa ili mpate kugundua. Swali langu 10:8 wa Korinto wa kwanza.
Sawa, inasema wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000.
Naam, naam, naam.
Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakauawa na nyoka.
Basi inatosha. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza 10:8. Inasema hivi, msimjaribu Bwana kama walivyomjaribu zamani huko kwa ajili ya zinaa, wakauawa. Idadi yao ilikuwa 23,000. Idadi yao ilikuwa 23,000. Maneno hayo na idadi hiyo ya watu waliokufa ghafla kwa ajili ya zinaa 23,000 inaandikwa wapi kwenye Agano la Kale? Idadi ni 23,000 inaandikwa wapi? Kwa sababu kitabu kilisema kitu cha Mungu, kitu cha Mungu kinaongozwa na Roho wa Mungu, hakiwezi kuwa ndani yake uongo. Sasa tunataka hayo maneno tuthibitishieni, wapi kwenye Agano la Kale imeandikwa watu 23,000 wameuawa kwa ajili ya zinaa? Hiyo ni swali langu.
Asante, tunakushukuru sana Mwalimu Kesede. Nafikiri swali limekuwa limeeleweka vizuri sana, na washukuru watazamaji wetu ambao mpo na sisi tangu mwanzo ambapo tumeanza mpaka sasa hivi. Tunaelekea mwishoni. Hili ni swali la kwanza kutoka kwa Waislamu, tutakuwa na swali lingine vile vile kutoka kwa Waislamu. Karibu kwa dakika 5 njoo tujibu hilo swali.
Limeulizwa swali. Hii hesabu ya 25,000 kwenye Biblia imeandikwa wapi?
23,000.
23,000 imeandikwa wapi? Imeandikwa kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 8. Narudia, 23,000 ameuliza imeandikwa wapi? Nikamwambia imeandikwa kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 8, kwa sababu ndiko alikolisoma. Angekuwa ametoa nje ya Biblia pengine ningekuwa na hoja. Naomba utulivu. Ulifikiri majibu hatuna? Naomba utulivu Kesede. Wasikilizaji wetu, Kesede uvumilivu na mshinda. Asante. Haya. Baada ya kumjibu hapo ameelewa na ndio maana akacheka. Jamani, niliacha Biblia ya Kiyunani hapa na nikaacha na 10,000. Nilisema hivi, Kesede akigusa ili tuone kwamba neno Biblia halimo kwenye Biblia. Nikamwambia mimi nitanyosha mikono. Alichokuja nacho, akaja na kitabu cha historia ya Ukristo. Katika kitabu cha historia ya Ukristo anaeleza jinsi ambavyo Wayunani waliwashinda Wayahudi. Na mimi nilisema awali, nikasema Kiyunani ilikuja kuwa lugha kubwa ya baadaye. Tena nikatoa mfano nikasema kama vile Tanzania tulivyotawaliwa na Waingereza, japo tuna Kiswahili lakini kuna lugha ya Kiingereza ambayo ndio na nyaraka nyingi za serikali zimeandikwa. Sasa mfano huo kwa Kongo, yeye anajua nyaraka nyingi ziko kwa Kifaransa, lakini ingawa wana lugha ya Kilingala. Kwenye huko Kesede anaelewa, ila akija kwenye Biblia anasema ili neno hili lilienda kutoka kwenye miungu ya Wayunani. Sasa swali hapa, mimi nimenukuu Injili ya Yohana hii niliyoisoma hii, Yohana 21:25 kwa Kiyunani. Huyu ni Yohana Mwebrania, lakini kwa nini anaandika kwa Kiyunani? Kwa sababu ndio lugha iliyokuwepo kwa wakati ule, japo na lugha yake. Ndio maana Kesede hajagusa hii Biblia ya Kiyunani, na hela yangu ninachukua wapenzi wangu na kuirudisha mfukoni mwangu. Limekuwa zigo, mfupa mgumu kwa Kesede. Sifanye mchezo Kesede. Haya, akasema alipoulizwa kama injili mnasema sio hii, ni injili ipi? Akakimbilia Qur'ani 61:6. Hiyo injili Isa alisema atakuja mtume baada yangu. Hapo pametajwa neno injili. Au wewe unajirisha maneno kutoka kichwani mwako? Angalia, baada ya kushindwa hoja anailisha aya ya Qur'ani maneno ya injili. Kuna neno injili pale. Angalia alivyoshindwa hoja. Alafu ndio unasema wewe uje kufanya mjadala na sisi. Qur'ani ilishakuonya usije kufanya mjadala na sisi.
Ndio maana hata kwenye ufafanuzi likatokea neno yamkini. Sasa neno yamkini maana yake nini? Sina anajaribu kutafuta tafuta, hana ukweli. Nilikuambia Kesede, Biblia ni ufunuo ulio imara. Ukaja ukauliza swali, kwani hao walioandika Biblia ilitoka katika Kiingereza? Kwani Yesu alikuwa anaongea Kiingereza? Wayahudi wanaongea Kiingereza? Si uone ambapo hujui. Jamani, nina Biblia hii hapa na Kesede nitampa some. Inasema hivi kwenye dibaji. Anasema hao Wayahudi wakatuandikia neno hilo kwa lugha ya Kiebrania katika Agano la Kale, tena hao Wakristo wakaliandika kwa Kiyunani katika Agano Jipya, wakaandika kwa Kiyunani katika Agano Jipya. Kwa hiyo Wayahudi waliandika kwa Kiebrania Agano la Kale na Wakristo wakaandika kwa Kiyunani katika Agano Jipya. Kesede amekuja hapa anawadanganya watu, anasema waliandika kwa Kiingereza. Kuna shida moja iliyotokea ambayo Kesede anajaribu kuikwepa hapa. Hapa nina kitabu hiki na nitakiacha hapa, Kesede hajasoma. Bible Commentary. Inasema hivi: there is good reason to believe that the Old Testament had been translated into Ge'ez by 600 CE. Yaani kwamba kuna sababu zote za kuamini kwamba Agano Jipya mpaka mwaka 600 lilikuwa limetafsiriwa katika lugha ya Ge'ez. Lugha ya Ge'ez inafanana kidogo na lugha ya Kiarabu. Alafu anasema the New Testament was translated into Ge'ez by about 50 area, kwamba hiyo Agano Jipya lilitafsiriwa katika lugha ya Kigezi kwa miaka 500 au chini hapo. The Greek Bible would already be familiar to many before this date. Kwa hiyo tayari Biblia ya Kigiriki hii niliyoonyesha hapa ilikuwa tayari imesambaa na kujulikana na wengi kwa wakati huo. This flourishing period of biblical history continued until the rise of Islam in North Africa. Kwamba uenezi wa hiyo Biblia ya katika Kigiriki ulikuwa umeenea mpaka ulipokuja uvamizi wa Kiislamu Afrika Kaskazini. The invasion of Egypt by the Arabs in the year 640 after Christ began the breakup of Ethiopian. Kwa hiyo kumbe tayari uvamizi wa Kiislamu ukavamia wakati Biblia inaendelea kuenea, inaendelea kuenea, wakaja wakavamia, tayari wanaanza kuleta leo kwamba eti Biblia imeharibiwa. Wakati wanavamia mwaka 640 Biblia ipo na inaendelea kutumika. Ni hapa nimenukuu kutoka kwenye kitabu, kwenye Bible Commentary. Ni kwa nini? Kwa sababu neno Biblia ni neno la Kiyunani ambayo ndio ilikuwa lugha rasmi ya wakati ule, wakati wa Yesu. Ingawa walikuwa na Kiebrania, lakini pia kulikuwa na kile Kilatini. Kilatini kwa ajili ya Warumi, Kiebrania kwa ajili ya Wayahudi. Lakini lugha iliyokuwa imetawala ilikuwa ni lugha ya Kiyunani. Kwa hiyo hata Yohana aliandika kwa lugha ya Kiyunani. Biblia haijaharibiwa.
Asante sana Mwalimu Mwankemwa kwa majibu mazuri kutoka kwenye swali la Mwalimu Kesede. Mwalimu Kesede, njoo tuambie, umelizika kwa majibu haya? Kama vipi tukubatize hapa hapa? Kama unaona kweli majibu yako yamejibiwa safi, unakiri imani tu, hakuna shida yoyote, hakuna ugomvi, tunakubatiza, kisima kipo hapa hapa.
Naam, nashukuru sana ndugu yangu mwenyekiti, na Mungu akulipe kwa mwongozo mzuri. Mimi namshangaa sana ndugu yangu. Nakushangaa sana ndugu yangu. Eti mimi nimesema Biblia waliandika kwa lugha ya Kiingereza. Mimi sijasema hivyo. Nasema Biblia ambazo zingine zipo ziliandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Hii ya Kiswahili ilitoka Mkiingereza na ya Kiingereza ilitoka Mkiyunani. Hatuna Biblia ya moja kwa moja kutoka Mkiebrania. Ndivyo nilivyosema. Tatizo ni nini? Tatizo ni hili, mnajifanya hamuelewi, lakini mnaelewa. Hapa mko mnatengeneza namna ya kufunika imani, kufunika aibu. Nyinyi mnaweza mkatafuta namna ya kufunika aibu, lakini watazamaji wanaona kile. Tatizo ni nini? Tatizo ni kutaka kujua hivi. Mfano, ukisoma Qur'ani 66 aya 2, Mungu anatamka neno Qur'ani, kitabu chake. Sasa ametamka. Ingelikuwa leo mada ni Qur'ani, wapi Mungu alisema Qur'ani kitabu chake? Si tungekuwa na hoja, kwa sababu Mungu mwenyewe ametamka Qur'ani. Sasa hiyo sio mada, ni mfano tu. Sasa Biblia, kwa sababu kila mtunzi wa kitabu lazima atunge kitabu chake. Wewe utatunga kitabu, mimi Kesede nikuje nikuwekee jina kwenye kitabu chako? Inawezekana? Kama Mungu ndio mtunzi wa kitabu cha Biblia, wapi sasa kwenye alifunulia mmoja akasema muipe jina lake Biblia?
Kama hakuna, kaeni chini, muache kuwapoteza Wakristo kwamba jamani, Biblia kitabu kitakatifu. Wapi Mungu alifunulia nabii gani kwamba kitabu ni kitakatifu? Ni Biblia. Hilo la kwanza linapita. La pili, unasema hivi, unatutolea komentari ya Biblia. Inasema kwamba Biblia iliandikwa, Wayahudi waliandika kitabu chao cha Agano la Kale kwa lugha ya Kiebrania. Nakubaliana na wewe. Hiyo nakubaliana na wewe, wala sina shida kwa hilo. Lakini Injili Wakristo waliandika kwa Kiyunani. Hapo sasa, hapo ndio kwenye hoja iko, na ndio kwenye elimu iko, na ndio kwenye watu wanapotelea hapo. Kwa nini waliandika kwa Kiyunani hali ya kuwa Uyunani hakuna nabii? Uyunani hakuna ufunuo wa Mungu? Mwankemwa, tuwafundishe vipi? Uyunani hajatokea nabii, manabii wametokea Israeli. Kwa hiyo Waisraeli wakitafsiri vitabu vyao kwa Kiebrania ni kwa sababu ndio kwenye ufunuo umetokea. Kwa hiyo ilitakiwa nyinyi na nyinyi mkamate Injili muitafsiri kwa lugha ya Wayahudi ili ionekane ufafanuzi wenu unatoka moja kwa moja Israeli, lakini haikutokea hivi. Tizama wanavyokuwa wanasemezana kusaidiana, mtakoma. Niliwaambia hivi, mwe mlitia mada ambayo hamna nayo uwezo. Mnaona mnavyohangaika? Mwache kuhangaika. Mlitia mada mkasema kesho de tunataka tuongelee mada na hamna nayo uwezo.
Uliza swali, muda wako unazidi kuisha.
Swali langu ni ile ile 18. Ndugu yangu anasema hivi, anasema hivi eti majibu ni pale pale kwa 18 imetoka kwenye Biblia. Kitabu kinasema hivi, kule waliouawa, sio wanaouawa, walio ni temps passé, muda uliopita. Kuna kitu kilitendeka, watu kwa wingi wa zinaa wakakufa ghafla, watu 23,000. Nataka hayo maneno wapi yametokea, ili nikuonesha hayo maneno yapo. Tusomee Hesabu 25:9 haraka haraka. Leta mimi nisome haraka haraka hapa, niko nayo. Hesabu 25. Nataka nikuonesha hayo maneno kwenye yako na uone jinsi alisema uongo. Biblia ni kitabu cha uongo. Au ungepata majibu. Sasa mimi nakupa majibu upate kuona kama Biblia hakuna mwongozo wa Mungu, ni kitabu cha uongo, ni siasa wa Yunani ndio amewapotezeni nyinyi. 25:9 inasema hivi, nao waliokufa kwa hiyo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Injili ilikosea ikasema 23. Mambo hayo yaliyotendeka ni kuhesabu 25 ukianzia 5 mpaka 9. Walikufa ghafla kwa zinaa walikuwa 24,000. Kule walikosea kwa sababu Biblia hakikuongozwa na roho wa Mungu. Ndio maana Wayunani hawakukuwa na roho ya unabii, wakaongoza kwa utamaduni wao wa kipagani. Ndio maana na nyinyi mmeshindwa, mtatafuta jinsi mtapata majibu mpaka mfe, mtazeeka mfe, hakuna majibu. Biblia kitabu cha uongo na ndicho kinachowapoteza.
Umeliacha swali hapo? Swali umeacha.
Ndio hapa ni wapi imeandikwa kama sio hapa? Toa andiko kwenye imeandikwa wamekufa 23,000 kinyume na hii 24,000 kama mtapata majibu. Ukipata majibu nakupa 20,000 na nitakuongeza ingine 20,000.
Sawa kabisa, tunashukuru sana Mwalimu Kesede kwa swali lako zuri. Mwalimu Mwankemwa, karibu, na kama tutakuwa tuna majibu basi tutamke shahada hapa, kwani tatizo liko wapi? Si wote tunachotaka ni uzima wa milele. Karibu sana.
Asante, asante sana. Amerudia swali lake, alifikiri mimi nilivyojibu vile nilikuwa sielewi najibu nini. Amesema kwenye Hesabu sura 25 ile aya ya 9 pamesema 24,000, lakini huku Paulo alikosema amesema 23,000, lakini mpaka ameondoka hapa hajasema hawa wa 24,000 walikuwa wanahusiana na nini, alafu na hawa wa 23,000 walikuwa wanahusiana na nini. Hicho hajasema. Huo ndio mgogoro wake. Yeye alifikiri mimi nilipojibu nilikuwa najibu kwa sababu pale alichoeleza Mtume Paulo alikuwa anaeleza jambo jingine, na alichonukuu kwenye Hesabu 25 ilikuwa anaongea jambo jingine. Ukisoma Hesabu ya 25 yote hukutani na neno uasherati. Halipo hapo. Ndio maana nasema huyu anachukua namba anazipandanisha tu bila kujua. Hapa akasema hivi, sasa amegundua kwamba kumbe kweli neno Biblia lipo na hao Wayahudi waliliandika kwa lugha ya Kiyunani. Anazalisha swali, Kwani huko kwa Wayunani kunatoka nabii? Sasa hivi yani ndio swali lake. Manake tukijibu hilo mada imeshaisha. Ameshajua kwamba ni kweli iko kwa katika lugha ya Kiyunani. Nimemwambia hivi na narudia. Na narudia. Yeye mwenyewe hapa amesema Wayunani waliivamia Israeli karne 4 kabla ya kuzaliwa Kristo. Na mimi nikasema hapa kuna kitu kinaitwa Hellenistic culture, yani utamaduni wa Kiyunani. Ndio ambao mpaka kina Antioko Epifani walijaribu kuueneza. Mpaka baadaye ndio ikatokea vita. Kama vile ambavyo na sisi Tanzania hapa, mimi natolea mfano wa Tanzania. Tulikuwa na lugha yetu, wakaja wazungu, wakatutawala, hata shule tukaanza kusoma Kizungu. Baadaye tukapambana, wazungu tukawafukuza, kwa hiyo tumebaki na Kizungu na Kiswahili chetu tunacho, na tumebaki ni Watanzania, na mambo mengi na sheria nyingi za nchi zimeandikwa kwa Kizungu. Sasa hicho Kasede hataki, yani ni sawa sawa ngeuliza, kwa nini Tanzania waziri mkuu wenu kwa nini sio mzungu? Ndio anachouliza. Kisa kwa sababu vitu vinaandikwa kwa Kizungu. Lakini nimeweka swali hapa ambalo hajalijibu. Mbona kwenye Korani kuna neno Masihi wakati neno Masihi ni neno la Kiebrania ambalo kwa Kigiriki manake Kristo, Kiswahili manake mpakwa mafuta? Mbona tunaliona kwenye Korani? Aliyeliweka kwenye Korani wakati Uarabu hauna neno Masihi bali ni la Kiebrania ni nani? Swali hilo amelikwepa na mpaka tunamaliza hata jibu. Kwa hiyo ni nini ninachotaka kusema? Na ndio maana nikanukuu hapa kwenye Biblia mwanzo hapa anasema hawa Wayahudi walituandikia neno hilo kwa lugha ya Kiebrania. Anasema hapo wala sina shida. Aha. Alafu anasema na Wakristo walituandikia kwa Kiyunani. Ndio imeandikwa hivyo. Sasa sasa hao Wakristo wa Yunani, je, kwa Wayunani anatoka nabii? Sasa yeye anauliza kwa Wayunani, kwani Biblia imeandikiwa Uyunani? Hapo ndio utajua huyu ufahamu wake mdogo. Biblia haijaandikiwa Uyunani. Biblia imeandikiwa Israeli. Ndio maana nikaweka hoja hapa. Yohana ambaye ndio kwenye maandiko yake tunalikuta neno Biblia, alikuwa Myahudi aliyeishi Uyahudi. Baadaye baada ya mateso ya kanisa ndio akampeleka mpaka kule Uturuki, akafia kule kwenye yale makanisa 7. Kwa hiyo huyu anachokuja kuongea ameelewa kwamba neno Biblia ni kitabu, yani ni vitabu tena vya Mungu vilivyoandikwa na Mungu. Ila sasa kahoji, mbona vimeandikwa kwa Kiyunani? Tumemfundisha hivi ni kwa sababu ndio lugha iliyokuwepo. Sasa kama ndio lugha iliyokuwepo, je, kwa hiyo ina maana kuna nabii anatoka Uyunani? Tukawaambia hapana, kilichotumika tu ni lugha, lakini ni Waebrania ndio waliotuandikia, kwa sababu hawa kina Yohana ndio Wakristo wenyewe waliokuwa Wakristo, lakini wameandika kwa Kiyunani. Kwa nini? Kwa sababu ndio lugha iliyokuwa kuu kwa wakati ule. Maana yake Biblia iko sahihi, haijaharibiwa, na Qur'ani imethibitisha. Kwa sababu Waislamu wanaamini kuna mtu anaitwa Waraka bin Naufal kwamba alikuwa anaandika Torati na Injili. Je, alikuwa anaziandika kwa lugha gani Torati na Injili? Si manake Torati alikuwa anaandika kwa Kiebrania na Injili alikuwa anaandika kwa Kiyunani, mpaka baadaye ndio zikaja tafsiri zingine. Kwa hiyo wapendwa wangu, hapa anaposema mimi ningetoa 20,000, sasa 20,000 wakati umekosea kwenye 23,000 na 24,000, matukio mawili tofauti. Hiyo 20,000 yako ungeileta tu hapa mezani. Mimi nimeirudisha ya kwangu kwa sababu ameshindwa kusoma lugha ya Kiyunani ambayo ndiyo ya asili ya Biblia katika Agano Jipya. Niliweka hapa mezani. Maana wanafikiri hatuna, tunazo. Tunazo. Na nimekataa hapa kwamba anaposema Injili mpya ndio ya Korani 61:6 kwamba eti Isa alimtabiri Muhammad. Nikauliza kwenye hiyo aya kuna neno Injili, ili tuone hicho ambacho mnasema Isa alikisema ni Injili ya kumtabiri Muhammad. Kumbe huyu Kesede anailisha Korani maneno. Sikiliza, we are the watchers. Sisi ni waangalizi kama Waberoya tunayochunguza kila neno la Biblia. Ukileta ambalo halipo tunakamata tunatupa nje. Kama hivi nilivyofanya hapa kukuonyesha kwamba Kesede ulikuwa unafikiri Biblia inaweza kuharibiwa wakati Biblia inasema neno la Mungu limehakikishwa. Zaburi 12:6 inasema limejaribiwa mara 7. Hivi unafanya mchezo, alafu wewe Kesede wa juzi tu uje kulivunja wakati limejaribiwa mara 7. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa rafiki yangu, hoja ya Kesede ilikuwa nabii anatoka Uyunani.
Kwamba hoja sio nabii anatoka Uyunani. Hoja ni je, lugha ya Kiyunani ilitumika kwa Wayahudi ambao ni Waebrania, lakini walioijua lugha ya Kiyunani? Nimetoa ushahidi kwamba kwenye msalaba wa Yesu ziliandikwa lugha tatu: Kiebrania, Kiyunani na Kirumi kwa maana ya Kilatini. Kwa nini waliandika lugha hizo? Kiebrania lugha ya wenyeji, Kilatini ndio official language, yani lugha ya kiserikali, na Kirumi ilikuwa lugha ya wale waliowatawala wa Israeli. Kwa hiyo ndio maana Agano Jipya likaandikwa kwa lugha ya Kiyunani na Waebrania. Iko sahihi, hakuna kilichopotoshwa hapa. Mungu awabariki.
Asante sana. Nafikiri tumefika mwisho maswali mawili mawili kutoka pande zote mbili. Sasa hivi tena tunaenda kumaliza.